Karibu tena kwa taarifa tendeti. Mtazamaji, tumpishe sasa Frank Otieno na mseto wa taarifa tulizozifuatilia Jumamosi ya leo.
Kampuni ya Standard Group inawatembelea wateja wake katika sehemu na sekta kadhaa nchini kutambua michango ya wadau hao kwenye shughuli za kampuni hiyo. Hivi leo bodi ya usimamizi ya kampuni hiyo ikiongozwa na Daktari Julius Kipngetich na afisa mkuu mtendaji Orlando Lyomu imekutana na serikali ya kaunti ya Kisumu. Naibu gavana wa Kisumu Daktari Matthew Owili visihi vyombo vya habari kuwa mstari wa mbele kuunga mkono muungano wa maendeleo ya uchumi wa kanda ya Ziwa.
Let me state here with authority and pride that the partnership we have cultivated with the media industry in this region, and especially the Standard Media Group, has greatly contributed to the rare reviews that this county continues to enjoy.
Farm Kenya Initiative is a platform that we intend to use it on all our platforms. That means TV, radio, newspaper, digital, and even on ground engagements. It's a very new idea. We believe that it will keep us busy, but most importantly, we believe that it will be able to transform the lives of Kenyans. And if we can achieve that, then we continue being relevant in people's lives. We are also going to be expanding our other TV platforms. I think we are launching KTN Burudani for those who like Kiswahili. We'll be launching 2 more radio stations next year. And what we are saying is that as a media house, we want to be able to bring what you want to your room, to your desk.
Huko Busia, bodi ya filamu nchini imewakamata watu 6 huko Matayos kwa kufanya biashara ya kuonyesha filamu za video bila leseni. Afisa wa bodi hiyo tawi la Busia Lami Komingo alithibitisha operesheni hiyo akisema kwamba waliokamatwa walikiuka kanuni zilizopo na licha ya kukanywa wameendelea kukaidi.
Operators that they are the same people who exhibit pornographic content to the public. Content that's not desirable to especially kids.
Gavana wa kaunti ya Vihiga Wilbur Ottichilo amewapa changamoto vijana kutoka kaunti hiyo wajitokeze na kuanzisha miradi ya kujinufaisha maishani. Ottichilo amewataka vijana hao kuwa mstari wa mbele kuchangia maendeleo ya kaunti hiyo kwa kuwekeza kwenye miradi katika sekta ya afya, kilimo na biashara, akisema kwamba Benki ya Dunia imetoa kima cha shilingi milioni 250 za kuwanufaisha. Gavana huyo alizungumza hapa Nairobi alipoandaa kikao na mamia ya vijana hao walio katika taaluma mbalimbali.
Have come to ask you to join us as a team that determined to transform Vihiga into a prosperous
Naam, shukran sana Frank Otieno.